Sawa eh? Shamra shamra. Yes. Oya, tatokea hapa hivi. Ngoja. Dani, tokea hapa. Sawa? Au nimechoma? Nirudi. Ah, ambao zinaonekana. Sawa. Cheki naye. Na kusalimu katika jina la Yesu live on live kutoka kanisa kuu Ebeneza KKKT Diocese Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria. Usiku wa kipekee, usiku wa tofauti, tarehe 6 mwezi wa 8 2025. Hizi ni shamra shamra za kuelekea tamasha la Twenzetu kwa Yesu 2025. Watu wote tulioko hapa, hebu tumshangilie Yesu kwa makofi mengi mazuri. Yes. Yes, tunahesabu siku 10 tu zimebaki kuelekea tamasha la Twenzetu kwa Yesu msimu wa pili hapa mkoani Shinyanga na mkoani Simiyu. Are you ready? Are you ready? Karibu sana ambao unatufuatilia live on live, na tutafurahi sana kupitia YouTube channel yetu ukatuandikia maoni yako, umejipangaje kuhudhuria tamasha la Twenzetu kwa Yesu, na kama ulipata nafasi ya kuhudhuria mwaka jana, mwaka 2024, kitu gani ambacho ulikipata, kitu gani ambacho kilikuwa kizuri zaidi? Na mwaka huu tukiwa tumebakisha siku 10 tu, tuambie hapo chini kwa kudondosha comment yako, na itakuwa poa, itakuwa fresh sana. Mimi naitwa John Pazia Ngosha, niko hapa na marafiki zangu, ndugu zangu na wenyeji wetu. Tuko na mchungaji chaplain wa kanisa kuu hapa, mchungaji Mkira Mwene. Karibu sana, makofi kwake tafadhali.
Asante.
Wow. Niko na mchungaji Kipiki, Ibrahim Kipiki, ambaye ni mratibu wa vijana. Niko sawa eh? Yes, Diocese Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria. Makofi kwake tafadhali kwa Pastor Kipiki. Shamra shamra hizi ni kuelekea Jumamosi ya wiki ijayo tarehe 16 mwezi wa 8. Umeshapata tiketi ama bado? Umeshapata t-shirt ama bado? Sisi tumetupia uzi wetu, uzi wa tamasha. T-shirt kali kabisa. Mchungaji, kama unaweza kuuonyesha uzi wa t-shirt, wale ambao wanaipenda timu yenye rangi nyekundu, basi Simba eh?
Simba.
Uzi wetu ndio huu hapa. Lakini sisi pia wananchi, watu wa Makombe pia uzi wetu uko hapa. Sasa kwa pamoja tutakwenda kumpatia Mungu dhabihu za sifa tarehe 16. Mchungaji, wewe kama mratibu wa maandalizi ya tamasha la Twenzetu kwa Yesu, nataka utuambie maandalizi yanakwendaje mpaka sasa?
Maandalizi yako hot sana, yako moto sana sana.
Yeah.
Na kwa sababu sasa hivi matangazo yetu yanafika mikoa ya mbali sana. Kwa hiyo tunapata watu kutoka maeneo ya Kigoma wanaulizia t-shirt, ticket, watu wa Mwanza, watu wa mpaka kule Bukoba, mpaka kule Singida, mpaka Runzewe kule.
Yeah. Okay. Okay.
Watu kutoka maeneo mengi sana wanaulizia, na wengine wanasema yani usinihamasishe mimi nakuja. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba mwaka huu tutakuwa na tamasha kubwa kuliko la mwaka jana, na tunatarajia watu wengi zaidi kuliko wale wa mwaka jana, mara mbili, tatu au hata nne zaidi kuliko wale wa mwaka jana.
Okay. Kuna mtu anafikiria muda ili tamasha ni tamasha tu ambalo la vijana wanakwenda kupoteza muda, watu wanakwenda tu kucheza cheza pale na kurudi nyumbani. Hili tamasha lina maana gani kwenye maisha ya mtu ama kwenye maisha ya kijana?
Kwanza lazima tujue kwamba hakuna neno lolote ambalo anatajwa Mungu au anatajwa Yesu, hakuna neno ambalo linakwenda bure. Yaani hata kama ni maneno mawili mtu akiyasikiliza, yale maneno huwa hayaondokagi, yanabaki.
Yeah.
Kwa hiyo ili tamasha linawakusanya vijana, linawakusanya watu mbalimbali.
Alafu jina lenyewe la tamasha linatambulisha kwamba ni Twenzetu kwa Yesu.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake kila ambaye ataitikia na kuingia uwanjani au kufuatilia labda yuko mbali, yani sio bure.
Yeah.
Lazima hilo neno atakalosikia, nyimbo zitakazoimbwa lazima zitakuwa na matokeo katika maisha yake.
Okay.
Ndio.
Alright. Tuko na mchungaji Kipiki. Kauli mbiu yetu inasema ishi kwa malengo, ndio bango liko hapo mbele kabisa. Ishi kwa malengo. Unaposikia hili neno lina uzito gani kwenye maisha ya kijana?
Ujana ni chorus ya maisha ya mtu. Unapofika wakati wa ujana ndo wakati ambapo unamtambulisha mtu. Natoa mfano mzuri wa wacheza mpira ambao wengine wanastaafu wakiwa na miaka 31, miaka 35.
Yeah.
Sasa hivi teknolojia na mambo yameendelea, watu wanastaafu na miaka 40, of which bado ni umri wa ujana. Lakini unakuja kuangalia mtu kama David Beckham, mcheza mpira wa zamani, mtu kama Mrisho Ngassa, mchezaji nguli wa Taifa Stars zamani.
Yeah.
Alicheza mpira akiwa kijana, lakini mpaka leo anaitwa mchezaji nguli wa mpira. Kwa hiyo ujana ni chorus ya maisha ya mwanadamu, ndio unasababisha utambulisho wa mwanadamu uwepo. Kwa hiyo ni kipindi cha kutumiwa kwa umakini sana, kwa sababu ndio kipindi ambacho kinaleta kila kitu ambacho ni utambulisho, kumbukumbu, lakini pia kinatengeneza future, kujua kwamba huyu mtu atakuja kuwaje. Mfano mwepesi ni wanasema kuna aina ya michezo miwili ambayo mtu mzee anaweza kucheza ambayo inategemea na maishije ujanani.
Yeah.
Unaweza ukachagua kucheza draft na kunywa kahawa kijiweni, manake wewe hohehahe, au unaweza ukachagua kwenda kucheza golf. Ukichagua kwenda kucheza golf, manake ulitumia vizuri wakati wa ujana, uliwekeza. Wanaocheza golf matajiri, lakini ni wazee ambao waliutumia vizuri ujana wao. Kwa ishi kwa malengo, kwa sababu ndo wakati wa kutengeneza kila kitu kuhusu wewe. This is the time.
Alright.
Yep.
Mchungaji Mkiramweni, moja kati ya kitu ambacho vijana wengi wanapitia sasa hivi, baadhi ya vijana wamekata tamaa kabisa, kwa sababu alikuwa anatarajia mwezi wa 8 jambo langu lingekuwa limetimia ama jambo langu lingekuwa limekaa sawa, lakini mpaka sasa hivi anaona kwamba hamna hata ndoto yake moja imetimia. Tumeona juzi kati kuna ambao walikuwa wanakatisha maisha yao, wanajinyonga, watu matukio mbalimbali. Sasa nataka kufahamu kupitia tamasha la Twenzetu kwa Yesu, kitu gani ambacho kijana atakapofika kwenye tamasha kinaweza kikabadilisha kabisa mtazamo wake, kikabadilisha fikra zake, akapata nguvu mpya ya kuendelea mbele na kufanikiwa.
Nashukuru. Kwanza nafikiri hiyo ni changamoto kubwa sana kwa vijana kuto kufanikiwa katika kile ambacho wanakilenga na kwa wakati ambao wanautaka. Yaani anataka afanikiwe mambo yake sasa hivi. Kwa hiyo hiyo inawakatisha vijana wengi sana tamaa, wanakata tamaa, wanakosa amani, wanakosa raha, na ndio maana wengine wanasema wanakatisha maisha yao.
Yeah.
Lakini tamasha kama hili ambalo linawaleta vijana wengi pamoja, alafu unaona vijana wale wana furaha, wanashangilia.
Yeah.
Alafu wakati mwingine ukiwaangalia, ukiwapima na wewe mwenyewe kijana, unamuona yule kijana hajafanikiwa pengine kama mimi, labda hana hata ajira, hana kazi kama mimi, hana nyumba kama mimi, lakini anashangilia, ana furaha. Unajifunza kitu kwamba kwenye maisha unaweza ukakosa baadhi ya vitu, lakini bado ndani ya Yesu ukaweza kuyafurahia maisha na kumtukuza Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kijana kufika kwenye tamasha kama hili, ataona vijana wengine wengi sana ambao bado wanaendelea kuzifikia ndoto zao na malengo yao, lakini hawajakatisha furaha yao, bado wana furaha, kwa sababu amani ya kweli kama ambavyo wanaimba Neema Gospel ambao watakuwepo, amani ya kweli ipo kwa Yesu.
Yeah. Yeah. Kwa Yesu, yeah.
Amani ya kweli kabisa ile yenyewe yenyewe original ile ambayo sio fake, iko kwa Kristo.
Alright. Kwa mtu ambaye unatutazama sasa hivi, tiketi zinapatikana vipi? Tiketi tunasema ni shilingi 5,000 tu, buku buku zikiwa 5, wallet yako ikiwa na shilingi 5,000 inakuruhusu kuingia pale CCM Kambarage Jumamosi ya wiki ijayo tarehe 16 August.
Ticket ni rahisi sana kuzipata, rahisi sana kuzipata kwa sababu ya mtawanyiko wa vituo vingi sana ambao tumeweka, tiketi zinapatikana. Mfano Bariadi zinapatikana, Matiliga Farmers zinapatikana, Comfort Zone pia.
Kuna hoteli zinaitwa Comfort Zone nzuri sana, zipo Bariadi. Ukienda Kahama zinapatikana Elgibo Production Studio, ipo mlangoni kabisa ukiwa unaingia kanisa la Agape jimboni pale. Lakini zinapatikana JJ Bookshop ipo mkabala na TANESCO, geti la TANESCO na JJ Bookshop zinatazamana. Lakini pia zinapatikana, kuna sehemu moja inaitwa kwa Mariam Phantom. Ukienda hapo kuna msosi mzuri sana, unaweza ukang'ata ulimi. Phantom Kahama. Hapa Shinyanga zinapatikana kwenye sehemu nyingi. Zinapatikana, kuna mgahawa mmoja unaitwa FK Grand Chicken, Grand Kitchen, sio chicken, kitchen.
Kitchen.
Kitchen ni jiko, chicken ni kuku. Zinapatikana FK Grand Kitchen ambayo ipo kwenye ofisi za CCM mkoa pale gorofani karibu na benki ya CRDB.
Yeah.
Zinapatikana Swahili Food. Swahili Food ipo nyuma na magorofa ya Matinde. Lakini pia zinapatikana Haosa Stationery. Haosa Stationery iko hapo ukiwa unaingia kanisa kuu wa Ebeneza, uingia ukipita sehemu zote mjini, ukiambiwa unaenda wapi, unaambia nipeleke KKKT, unajua kanisa kuu ndo KKKT, karibu na polisi.
Yeah.
Zinapatikana pia wapi? Ever Classic, ambayo Ever Classic ipo maduka mengi. Ya, ipo maduka mengi pale, ukishapita tu pale maduka mengi kuna ticket. Na zinapatikana Lutheran Service Center ambayo ni karibu na stendi ya zamani.
Yeah.
Lakini pia kila sehemu ukiona kanisa la Kiluteri KKKT, sehemu yoyote kwenye kanisa Shinyanga na Simiyu mpaka ukifika kule Busega, maeneo yote ukiona sehemu yote kuna kanisa la Kiluteri, hapo ukifika utakutana na tiketi za Twenzetu kwa Yesu. Kwa hiyo zinapatikana kirahisi sana, na kwa wale watu ambao mfano kuna watu kutoka Mwanza walikuwa wanapiga simu kwamba tiketi napata wapi, zinapatikana pia Jambo Studios, Jambo Radio zinapatikana. Kwa kuna watu wengine hapo Mwanza wako wapi, chache chache sana kwa watu maalum, zitapatikana kwa watu maalum mlangoni siku ya tukio.
Okay.
Kuna watu wachache maalum ambao watu mfano kama watu kutoka Mwanza, watu kutoka Nzega, watu kutoka Tabora ambao wanakuja Shinyanga asubuhi, tamasha likisha narudi majumbani kwao, watazipata wachache mlangoni. Lakini kwa wengine mliopo karibu Shinyanga na Simiyu, chukua tiketi yako mapema kwa sababu zinatoka kwa wingi sana.
All right.
Yeah.
Sasa moja kati ya ladha ambayo inanogesha tamasha la Twenzetu kwa Yesu ni uimbaji. Are you ready? Waimbaji mko tayari? Ah, siwasikii. Waimbaji mko tayari?
Tuko tayari.
Bado, bado, bado. Are you ready?
Yeah!
Wapi shangwe nyingi kwa Yesu? Wapi shangwe nyingi?
Yeah.
Woo! Sasa sisi tunataka tuwape stage hapa tupate performance ya kwanza. Hizi ni shamra shamra za kuelekea tamasha la Twenzetu kwa Yesu msimu wa pili, Shinyanga, kanda ya Ziwa. Kama bado hujapata tiketi, hakikisha unajipatia tiketi yako. Neema Gospel Choir kutoka Dar es Salaam, Tanzania, tutakuwa nao hapa, bila kusahau Boaz Duncan kutoka Rock City, City Mwanza atakuwepo na Agape Gospel Band, Sebene Miziki Italia, Shinyanga.
Hallelujah. Hallelujah.
Asikwambie mtu, hii si ya kukosa. Huu ni mtoko wa kifamilia, baba, mama, kaka, dada. Kama pia una girlfriend wako, una boyfriend wako, kama anakupenda sana, mwambie akununulie ticket. Ni shilingi 5,000 tu, shilingi 5,000 tu. Yaani kama 5,000 atashindwa kukupatia, itakuwaje? Itakuwa sio poa sana. So ladies and gentlemen, nataka niwakaribishe on the stage right now kwenye shamra shamra za Twenzetu kwa Yesu 2025 live on live kutokea hapa kanisa kuu KKKT Diocese Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria, Shinyanga, Shy Town. Naomba niwakaribishe kwaya ya vijana kutoka hapa jimbo la Shinyanga. Makofi kwenu, makofi kwenu, makofi kwenu na vigelegele vingi.
Yeah.
Bado, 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 sijasikia, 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 sijasikia.
Yeah, bo. Yeah. What's
Wale ambao wanapenda kudansi wako wapi kwanza? Wale ambao wanapenda kudansi, wale hawa jamaa zangu, hebu naomba kwanza mnipatie intro ya kucheza kwanza. Twenze, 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 twenze. Ishi kwa malengo, ishi kwa malengo, twenze, twenze, twenze.
Yeah.
Ah, ishi kwa malengo, ishi kwa malengo, twenze, twenze, twenze. Come on. Ishi kwa malengo, ishi kwa malengo, twenze, twenze, twenze. Come on. Ishi kwa malengo, ishi kwa malengo, twenze, twenze, twenze.
Ishi kwa malengo.
Come on.
Twenze.
Ishi kwa malengo, ishi kwa malengo, twenze, twenze, twenze.
Ishi kwa malengo.
Hapo. Ishi kwa malengo, ishi kwa malengo.
Twenze. Ishi kwa malengo.
Woo! Makofi kwao tafadhali.
Amen.
Yeah. Yes.
All right. Let's go.
Aha. Ni vijana kwaya.
Twende zetu, twende zetu, twende zetu.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Kwa Yesu tunaishi kwa malengo.
Kwa Yesu tunaishi kwa malengo.
Twende zetu, twende zetu, twende zetu.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Vijana wote kwa Baba tutaishi kwa malengo.
Kwa Yesu tunaishi kwa malengo.
What's up?
Twende zetu, twende zetu, twende zetu.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Vijana wote kwa Baba tutaishi kwa malengo.
Kwa Yesu tunaishi kwa malengo.
Twende zetu, twende zetu, twende zetu.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Vijana wote kwa Yesu tutaishi kwa malengo.
Kwa Yesu tunaishi kwa malengo.
What's up? Ale 1 2 1 2 3. Unachezeaga
What's up, what's up, what's up?
Twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, ishi kwa malengo. Twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, ishi kwa malengo.
Nawe, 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 nawe.
Nawe waitwa, nawe waitwa njoo, nawe waitwa, nawe waitwa njoo. Nawe waitwa Twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, ishi kwa malengo. Twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, ishi kwa malengo.
Twende zetu, twende zetu, twende zetu.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Oh, vijana wote kwa Baba tunaishi kwa malengo.
Kwa Yesu tunaishi kwa malengo.
Twende zetu, twende zetu, twende zetu.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Yeah, watu wote kwa Yesu tunaishi kwa malengo.
Kwa Yesu tunaishi kwa malengo.
Twende zetu, twende zetu, twende zetu.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Oh, vijana wote kwa Yesu tunaishi kwa malengo.
Kwa Yesu tunaishi kwa malengo.
Twenzetu kwa Yesu, twenzetu kwa Yesu, tukaishi kwa malengo, tukaishi kwa malengo.
Twenzetu kwa Yesu, twenzetu kwa Yesu, tukaishi kwa malengo, tukaishi kwa malengo.
Walikuwepo na wazinzi, walikuwepo na wachawi, walikuwepo na walevi, walikuwepo na wauni.
Walikuja kwa Yesu, walikuja kwa Yesu, walikuja kwa Yesu, walikuja kwa Yesu, wakaishi kwa malengo, wakaishi kwa malengo.
Walipokuja kwake Yesu, walipokuja kwake Yesu, twenzetu kwa Yesu, twenzetu kwa Yesu, tukaishi kwa malengo, tukaishi kwa malengo.
Twenzetu kwa Yesu, twenzetu kwa Yesu, tukaishi kwa malengo, tukaishi kwa malengo.
Walikuwepo na waganga, walikuwepo na wachawi, walikuwepo na wazinzi.
Walikuja kwa Yesu, walikuja kwa Yesu, walikuja kwa Yesu, wakaishi kwa malengo, wakaishi kwa malengo.
Walipokuja kwake Yesu, walipokuja kwake Yesu, sema a a a, sema e e e, sema a a, sema e e, sema Yesu Yesu,
Yesu, Yesu,
sema Bwana Bwana.
Bwana, Bwana, twenzetu kwa Yesu, tukaishi kwa malengo.
Twenzetu kwa Yesu, tukaishi kwa malengo. Twenzetu kwa Yesu, tukaishi kwa malengo.
Twenzetu kwa Yesu, tukaishi kwa malengo.
Walikuwepo na wachawi, walikuwepo na wazinzi, walikuwepo na waongo.
Walikuja kwa Yesu, walikuja kwa Yesu, walikuja kwa Yesu, wakaishi kwa malengo, wakaishi kwa malengo, wakaishi kwa malengo.
Walipokuja kwake Yesu, walipokuja kwake Yesu, walipokuja kwake Bwana, sema a a a, sema e e e, sema a a, sema e e, sema Yesu Yesu,
Yesu, Yesu,
sema Bwana Bwana, sema a a, ita Yesu Yesu
Bwana, Bwana, Yesu, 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 Yesu,
Yesu Twenzetu, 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 twenzetu,
twenzetu, twenzetu,
tukaishi kwa malengo.
tukaishi kwa malengo.
Yesu
Yesu, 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 Yesu.
Yeah. Ruka, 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 ruka.
Bana, hizi ni shamra shamra za kuelekea tarehe 16 Agosti 2025. Vijana oyo!
Yeah.
Bana, njoo kwanza. Wanakuita nani?
Gerard Mayunga.
Eh?
Gerard Mayunga.
Gerard Mayunga.
Mayunga. Eh.
Msukuma uji au?
Msukuma original.
Hatari sana. Mimi nataka uniambie, naona mko na energy sana, mko na nguvu kubwa. Nani ambaye anafundisha hizi step? Ni wewe mwenyewe ndo unazianzisha ama kuna mwamba hapa ambaye ndo bingwa ambaye anatoa kidogo afu wengine tunajalizia? Yuko wapi? Huyu jamaa anafunga kiatu kwanza. Sawa. Mmejipangaje? Mmejipangaje? Kwanza mwaka jana niliona mlitisha sana. Mwaka huu mmejipangaje?
Haya sasa mwaka huu tumepanga tuna nini? Ya vizuri, tumepanga vizuri.
Sasa huyu bora ongee Kisukuma. Bora ongee Kisukuma. Sasa mimi nataka wakaribishe vijana wenzako kwa Kisukuma, wa nyumbani kabisa, sawa eh? Si ndio eh? Kwa Kisukuma lakini wasikose hili tamasha.
Sawa kabisa.
Ongea nao.
Wagalo tuli holongo shaitamacha. Ale 15 akambalagana tuli hoya pehi. Ina kaji ne wano. Ina kaji wagesha no tuli hogeta no ndo shida. Ona kalolo.
Oyo, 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 oyo.
Oi, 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 oi. Wasukuma piga kelele.
Yes.
All right. Kama ndo kwanza unajiunga na sisi, hizi ni shamra shamra kutoka hapa, tuko live on live kanisa kuu hapa Shinyanga. Tuko na mkuu wa jimbo la Shinyanga, kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Diocese Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria. Karibu sana mchungaji Kinyaa. Makofi jamani kwa baba yetu. Makofi mengi.
Yeah.
Ngoja kwanza, ngoja, ngoja, ngoja. Hebu piga keyboard. Mshe kuona mchungaji akicheza. Nataka akumbushie enzi zile, enzi za ujana wao, enzi zile yani. Mchungaji, nasikia ulikuwa mwimbaji pia, sio hatari? Ndio kabisa. Sasa jamani, mchungaji atakuwa anaimba alafu sisi tunaitikia, ama vipi? Si ndio?
Yeah.
Tuko tayari?
Tuko tayari.
Yeah.
Let's go. Ile ile. Nataka upige mziki live, music live, music live, music live. Yes. Yeah.
Twende zetu kwa Yesu.
Ngoja kwanza, mchungaji atatuongoza hapa. Sawa eh? Hold on. Nataka tusikie sauti ya mchungaji Kinyaa. Mchungaji anza, afu vijana watakufuata. Wimbo wako pendwa ambao unazungumzia twenzetu kwa Yesu. Yeah, twende kazi.
Twenzetu kwa Yesu.
Twenzetu kwa Yesu.
Twenzetu kwa Yesu.
Twenzetu kwa Yesu.
Tunaishi kimalengo.
Tukaishi kwa malengo.
Twenzetu kwa Yesu.
Twenzetu kwa Yesu.
Tunaishi kimalengo.
Tukaishi kwa malengo.
Twenzetu kwa Yesu.
Twenzetu kwa Yesu.
Tunaishi kwa malengo.
Tukaishi kwa malengo.
Njoni kwa Yesu.
Njoni kwa Yesu.
Njoni kwa Yesu.
Njoni kwa Yesu.
Yesu anaokoa.
Yesu anaokoa.
Yesu anaponya.
Yesu anaponya.
Ishi kwa malengo.
Tukaishi kwa malengo.
Twende kwa Yesu.
Twenzetu kwa Yesu.
Twenzetu kwa Yesu.
Twenzetu kwa Yesu.
Tunaishi kwa malengo.
Tukaishi kwa malengo.
Njoo kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu.
Yesu anaokoa.
Yesu anaokoa.
Yesu anaponya.
Yesu anaponya.
Yesu anafariji.
Yesu anafariji.
Twenzetu kwa Yesu.
Twenzetu kwa Yesu.
Tunaishi kwa malengo.
Tukaishi kwa malengo.
Tunaishi kwa malengo.
Tukaishi kwa malengo.
Yesu anaokoa.
Yesu anaokoa.
Yeah. Wow. Hey. All right, anaitwa mchungaji Kinyaa. Karibu sana hapa tupige story. Makofi tafadhali.
Yeah.
Niseme tarehe 16 mwezi wa 8 mchungaji Kinyaa ataimba. Mchungaji, mimi nataka kusikia kutoka kwako. Nataka utupatie utofauti uliopo enzi zile nyinyi mkiwa vijana na sisi sasa hivi. Utofauti wetu na nyinyi uko kwenye nini? Sisi tuna vibe sana, sisi tumechangamka sana, Ama nyinyi ndio mlikuwa mmechangamka sana afu sisi tumepoa sana?
Na sisi tulikuwa tumechangamka ila kwa staili tofauti.
Okay.
Ndio.
Nyinyi mlikuwaje zaidi? Nini kilikuwa kinawatofautisha miaka ile?
Sasa kuna tofauti kidogo, lakini kipindi kile kulikuwa na changamka pia.
Yeah.
Na muziki ya kipindi kile ni tofauti. Kwa mfano twist.
Yeah, okay.
Na design ya kucheza.
Jamani, kuna twist huko, naomba muiandae twist. Naomba muandae twist hapa, tutacheza twist hapa.
Lakini pia staili za mavazi.
Yeah. Okay.
Kipindi kile kulikuwa na kiuno 32 chini malizia kitambaa.
Okay.
Kiuno 32 chini malizia kitambaa.
Kiuno 32 chini malizia kitambaa.
Alafu slim fit.
Slim.
Shati linabana kidogo. Ukiangalia kule Raizoni wanaita shuka tubonge.
Okay.
Kuna namna ilikuwa ndio. Kuna style yake na yenyewe kipindi hicho. Lakini kwa sasa
Mambo yamebadilika.
Hasa katika kipindi hiki cha Twenzetu kwa Yesu.
Yes.
Kuna vionjo ambavyo vinavuta watu.
Okay.
Mimi nimesikia watu katika hapa Shinyanga wengine wanasali dini nyingine kabisa. Wanasema Ustaz nakuja.
Jamani, tuwapigie makofi ndugu zetu. Ndugu zetu wanakuja.
Anasema ya nakuja mimi, anakuja mama na watoto nakuja.
Family nzima.
Tunakwenda kurefresh mind.
Wow. Wow.
Anaambia wanakuja kupata neno kupitia nyimbo.
Yeah.
Kwa hiyo kama kitu kinavuta mpaka wale vijana wa zamani, maana yake ni kitu kizuri.
Okay. Watanzania watarajie nini? Tumebakisha siku 10 zimebaki. Siku 10 tu zimebaki za maandalizi, na ile siku ya tarehe 16 ndio siku yenyewe, tukio kubwa kabisa hapa Shinyanga. Watanzania watarajie nini baba?
Kwa maandalizi haya ambayo yanaenda, unajua taarifa zimeenea. Ardhi ya Shinyanga inahubiri habari hiyo.
Amen.
Anga linahubiri. Mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, kila eneo linahubiri. Kwa kweli Bwana atafanya mambo makubwa sana kuliko ya mwaka jana.
Yeah.
Na watu wamejiandaa. Lakini mwaka huu kwa sababu Mungu wetu ni wa viwango, tunatoka utukufu kwenda utukufu.
Yeah.
Viwango vya mwaka huu havitakuwa viwango vya mwaka jana. Vitakuwa viwango vya juu zaidi. Na kinachofanyika pale kikubwa haswa ni kile ambacho tumepewa sisi kama kanisa, na ndio neno kuu la dayosisi yetu.
Yeah.
Great Commission, enendeni ulimwenguni mote.
Agizo kuu.
Ndio. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili.
Yeah.
Kwa hiyo pale tunaenda kuhubiri Injili kwa njia ya nyimbo. Na Injili, ndani ya Injili kuna Injili ina wokovu ndani yake, inaokoa. Injili ina fariji, Injili inatia moyo, inaimarisha waliokata tamaa, inawaimarisha. Injili inainua, inajenga. Na kupitia, kwa sababu wanaokuja kuimba pale sio kwamba wataimba tu, lakini wanahubiri Injili.
Yeah.
Wanatoa ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu kupitia nyimbo hizo. Kwa hiyo Watanzania au watu wa Shinyanga, watu wa Mwanza, watu wa Simiyu, watu wa Tabora, watu wa Singida na mpaka Kigoma, tunawakaribisha sana.
Yeah.
Watarajie uponyaji mkubwa wa nafsi, mwili na roho.
Amen.
Kupitia siku ya tarehe 16.
Okay.
Mungu atakutana nao. Na kila atakayekuja anakuja kumuona Mungu, atakutana na Mungu.
Amen.
Kabisa.
Makofi kwa Yesu tafadhali. Tupate twist sasa. Wazee wa zamani wanatufundisha sisi vijana, na haya ni maandalizi rasmi ya kuelekea Jumamosi ya tarehe 16. Tutacheza pia twist flavor ya zamani, lakini vijana mko tayari kucheza twist? Sawa sawa. Oya, twende bana na twist au tuanze step? Tuanze step. Kuna mtu anajua twist hapa? Kucheza. Aya, baba tuongoze kwanza. Baba tuongoze.
Kwa Yesu twenzetu, twenzetu, kwa Yesu tweze,
Kwa Yesu kwa
tweze, kwa Yesu
Mwezi wa 8. Baba, tunakushukuru sana, lakini neno moja kwa wakina baba, nataka uongee kwa wakina baba ambao huwa hawana utaratibu wa kutoka out ama kutoa out familia zao. Tumesema huu ni mtoko pia. Ni mtoko wa kifamilia. Tumesema huu ni mtoko wa kifamilia. Lakini kuna wakina baba ambao wanapoteza muda kwenye kucheza bao, kushinda baa na kadhalika. Kwa nini waache hizo starehe nyingine waje kwenye starehe kubwa ya kumsifu Mungu tarehe 16?
Niseme tu kwamba niwaalike wa baba wote wote, wakubwa zaidi yangu, wazee, alimradi ana miguu ya kuweza kutembea, hata yule aliyeko nyumbani taarifa zitamfikia, waje kwenye tamasha hili. Kiukweli lina uponyaji mkubwa sana. Kati ya watu ambao wana msongo mawazo ni wanaume, kwa sababu ndio wanabeba majukumu ya familia. Lakini tunapopata nafasi ya kuja kwenye kongamano hili tuna refresh mind.
Yes.
Lakini sio hivyo tu, tunaposikiliza zile nyimbo zinafariji, zinajenga, zinatia moyo, lakini zinatutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo badala ya kwenda kwenye kucheza karata, sijui kwenda kwenye kupata kama ni kunywa, tunakunywa kila siku. Kama ni kuongea tunaongea kila siku, lakini hatujapata uponyaji huko. Uponyaji, wapendwa wangu, uko kwa Yesu. Uponyaji uko kwa Yesu. Na pale Yesu anafunuliwa kupitia nyimbo hizo. Na anapofunuliwa pale, maana yake ukisikiliza, ukiingia pale ukisikiliza, ukitoka umekuwa mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo ninawaalika wa baba wote wote, njoni pale, njoni. Njoni sana, karibuni sana, karibuni sana. Njoo ukae tu usikilize nyimbo. Njoo. Lakini neno pia litahubiriwa. Na nikwambie utakavyoingia si ndivyo utakavyotoka.
Yes.
Utatoka ukiwa mtu mwingine kabisa. Karibuni sana.
Woo!
Wababa wenye kipara kama mimi njoni. Wazee njoni. Wamama njoni. Vijana njoni. Ndio sehemu pekee ya uponyaji wa maisha yetu.
Amen.
Ukiingia hautatoka kama ulivyoingia.
Yes.
Utatoka ukiwa mtu mwingine kabisa. Bwana amekutengeneza kupitia ujumbe utakaokuwa unaachiliwa pale. Watumishi wa Mungu wameomba, hao wanaokuja hapa kutoa huduma, na wamejiweka wakfu ili kukuhudumia wewe kupitia nyimbo zitakazoimbwa mahali pale.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote wote kutoka katika mkoa wa Shinyanga, Simiyu, Singida, Mwanza, Kigoma, Singida, Tabora, hata kule Kilimanjaro na Dar es Salaam, karibuni sana. Mambo yako huku.
Mambo yako huko. Woo! Asante sana. Aya, njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze. Makofi kwake jamani. Yeah. Mimi nataka uwakaribishe wakina dada, mabinti wanakutazama sasa hivi. Wamemaliza form 6, wengine wanasubiri kwenda chuo. Kuna wakina dada wa kazi, umeona? Kuna wakina mama wafanyabiashara, waliojiajiri, walioajiriwa. Kwa nini wasikose? Wanawake mnasikia mna nguvu, mnaweza, eh? Wanawake jeshi kubwa. Wanawake mkipatana nyinyi, jambo lenu linaenda. So hebu tuambie, unawaambia nini wanawake wote ambao wanakutazama sasa hivi?
Napenda kuambia wanawake, wamama watu wazima, mabinti na hata watoto na hata wamama watu wazima, na mnakaribishwa sana kwenye tamasha letu la Twenzetu kwa Yesu. Mungu ni wa kwetu, ni wa kwetu wote. Kwa hiyo tusiache kushiriki kwa pamoja. Tukishiriki kwa pamoja, Mungu yupo pamoja nasi, hawezi kutuacha.
Amen. Makofi kwake.
Amina.
All right. Hapa kwenye timu kuna Mhaya. Mhaya. Kuna Mhaya hapa? Ah, hamna Mhaya. Wasukuma tu. Wote ni Wasukuma hapa? Hamna bana. Muha, Mnyamwezi. Mnyamwezi uko? Mnyamwezi upo? Mnyamwezi upo? Ah, njoo, njoo, njoo mama. Yes. Makofi kwa mama. Ni muhimu sana pia tukakufahamisha tu kwamba tiketi zinapatikana kwa shilingi 5,000 tu.
T-shirt zinapatikana kwa shilingi 5,000, ticket shilingi 5,000. Ticket ni shilingi 5,000 na t-shirt kali kabisa kwa shilingi 20,000. Of course tunatupia t-shirt pamoja na jeans na raba Jumamosi ya wiki ijayo. Mimi nataka uwakaribishe sasa kwa kinyumbani. Sasa ni Kinyamwezi ama ni kini? Au Kisukuma?
Ndelo gawiza.
Gawiza mayo.
Ndema.
Nimepatia? Mbona mnitunzi? Sawa. Nataka uwakaribishe sasa kwa kinyumbani. Kuna wale ambao ukizungumza nao kwa ile lugha ya nyumbani wanakuelewa kwa urahisi. Yaani nataka watu waache nyumba zao siku hiyo waweze kufika pale uwanjani tarehe 16 Jumamosi.
Baba, bamayo, twende zetu kwa Yesu. Mmeisikia? Mweigwile gete twende zetu kwa Yesu. Tuleke kujoteme ng'ombe, tuleke kujoteme mbuli, tuje Kambarage tukasherekee twende zetu kwa Yesu.
Kuna namna yenu ya kupiga kigeregere kwa Kisukuma, kwa upande wa kina mama. Kuna namna yenu, yani kuna ile kama ni sherehe, kama ni jambo limekufurahisha sana, yani ile yale mashangilio ya Kisukuma, yale mashangilio ya Kisukuma. Safi sana. Na wanaume miluzi, kuna miluzi fulani hivi. Ehe, tuipige 1 2 3. Makofi mengi. Safi sana. Neno moja kwa Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi mama. Ongea naye. Kwa Kiswahili sasa. Kwa Kiswahili. Kwa nini wakina mama wasikose hili tamasha? Wakina mama.
Kina mama tumekaribisha twende zetu kwa Yesu. Tarehe 16 mama ukifika pale, tuma mama tuna mambo mengi, tunatunza familia, wa baba wanatuelewa. Ukifika pale twende zetu kwa Yesu, utapata rafiki, utasahau kama hata baba anakuzugazuga kule, utasahau hata kwa dakika 5 jamani.
Woo!
Wa mama twende zetu kwa Yesu.
Woo! Safi sana, asante sana mama. Nikutakie maandalizi mema. Tuko na mwenyekiti pia wa vijana Diocese Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria, Isaac Mbise. Wakati anakuja hapa, tamasha la Twenzetu kwa Yesu tumebakisha siku 10 tu. Nunua tiketi yako sasa hivi. Tutakuwa na waimbaji wa muziki wa Injili kutoka Dar es Salaam na hapa Shinyanga tutakuwa na kwaya kutoka RC Ngokolo. Tutakuwa nao pia. Naomba tuwapigie makofi wana kwaya. Alright, tukiwa tunamaliza hapa na mwenyekiti, sogea hapa karibu mwenyekiti Mbise. Bana, tuko dakika za lala salama.
Naam.
Alafu kuna masela kibao wanakutazama sasa hivi.
Naam.
Kuna wana kule kijiweni wanakutazama sasa hivi.
Naam.
Bana, kuna wajasiriamali, umeona eh? Kuna dereva bodaboda, kuna dereva daladala wanakutazama sasa hivi.
Naam.
Kuna machalii wametulia mahali, kuna wanavyuo wanakutazama sasa hivi. Tamasha ndio ile hapa around the corner.
Naam.
Unawaambia nini?
Kwa washikaji wote
Yeah.
na machalii wote ambao ni rika la kati, tunasema agent wetu kama vijana, natamani tuweze kuvibe kwa Yesu kwa sababu ile ni stress free zone. Yani hakuna tena stress ukishaingia uwanjani.
Yeah.
Ukiingia uwanjani, ngoma ya kwanza mpaka ya mwisho vibe litakuwa linanoga. Sample ya kwanza ni hii hapa, pili tuna sungusungu, tatu tuna baiskeli vionjo, nne tuna waimbaji mbalimbali, lakini tano tuna vibe letu wenyewe kama sisi tukiwa na DJ Shila.
Yeah. Yeah, Sheila.
Kwa mambo yatanoga zaidi ya mwaka jana.
Au sio? Alright. Muda ni kuanzia saa ngapi? Tamasha linaanza saa ngapi?
Tunaanza saa 12 asubuhi mpaka 12 jioni. Siku nzima tuna vibe, hakuna stress.
Okay.
Maisha ni matamu mbele ya Yesu.
Woo! Kuna swala la maji, mapochopocho, kula kula, unaona tutashinda pale siku nzima. Watu watakaa njaa ama utaratibu ukoje?
Ya kabisa. Niwatoe wasiwasi kuhusu kula. Kila kitu kitakuwepo ndani ya uwanja. Ukishafika ndani ya uwanja, Maisha yote ni malaini.
Kwa mishkaki, nyama choma, ugali, ule ugali wa Kisukuma upo.
Msosi yote ipo, mapochopocho yote unataka, pizza ipo, ugali wa mtama upo, nyama choma kama unakula kichuri kipo.
Okay.
Nini kingine umekosa?
Juice nini?
Juisi, maji, yote yapo.
Yeah. Okay.
Tutakuwepo na wadhamini wote. Ukitaka biskuti zipo pia.
Okay.
Ukitaka juisi ya tende, yogurt ya booster.
Au sio? Alright. Bana, tamasha la Twenzetu kwa Yesu limekaribia and guess what? Tutakuwa na Boaz Duncan kutoka Mwanza. Tumpigie makofi Boaz. Na kama kuna mtu atahitaji maelezo zaidi, namba ya simu. Yaani kama kuna mtu atakuwa anahitaji maelezo zaidi kuhusiana na tamasha la Twenzetu kwa Yesu, anapata vipi?
Naam.
Anapiga simu wapi ili kupata maelezo? Aidha amekwama mahali, namna ya kupata tiketi ama tiketi, lakini pia tukiwa tunamalizia jinsi ya kufika CCM Kambarage, watu wanafikaje pale kama mtu ameshatua hapa Shinyanga?
Okay. Kwa wale ambao ni wageni tunawakaribisha sana. Namba ya simu kwa ya kwangu niko free muda wote, wakinipigia ni 0753 20 28 17. Anytime kuanzia asubuhi mpaka jioni na ile siku yenyewe ya tukio. Niko free, assistance zote nitatoa.
Okay.
Zingine ziko zinatangazwa kwenye media zetu ambazo zinafanya promotion ya tamasha. Ikiwa ni simu ya mratibu, sasa kichwani sijaishika, lakini mtaipata na kwenye tiketi pia ipo.
Sawa. Okay.
Yeah.
Alright. Na watu wanafikaje pale CCM Kambarage hiyo Jumamosi?
Ukishatua Shinyanga kama ni mgeni, nenda mpaka chukua bodaboda, mwambie akupeleke Japanese Corner. Japanese Corner mbele yake utavuka culvert mbili kushoto. Culvert ya pili kushoto ndo unaingia nayo, inaenda inakufikisha getini la CCM Kambarage moja kwa moja.
Okay.
Yeah. Na kwa wale ambao ni wenyeji wa Shinyanga, tuna usafiri wetu dala dala.
Sawa.
Jero moja uko uwanjani. Ukwame wapi?
Bana. Twenzetu kwa Yesu.
Kwa malengo.
Twenzetu kwa Yesu.
Ishi kwa malengo.
Tunamalizia na kwaya vijana kutoka jimbo la Shinyanga wakitupatia vibe kuelekea Jumamosi ijayo pale CCM Kambarage saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni. Itakuwa ni moto bila moshi, vumbi utalisikia tu hewani, au sio?
Yeah.
Let's go! Come on!
Nitainua macho yangu,
Mimi
nitayainua macho yangu,
yamtazame
yamtazame Bwana, yamwelekee Mungu.
Bwana,
Nitainua macho yangu,
yamtazame Bwana,
yamtazame Bwana, yamwelekee Mungu. Nitainua macho yangu, nitayainua macho yangu,
mimi
nitayainua macho yangu,
yamtazame
yamtazame Bwana, yamwelekee Mungu.
Bwana,
Nitainua macho yangu,
yamtazame Bwana,
yamtazame Bwana, yamwelekee Mungu. Nitainua macho yangu.
Check it out. What's up? Hey. What's up?
Milele yote. Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hautikisiki hata milele yote. Macho yangu nayaelekeza kwako, Mungu wangu wa mbinguni. Haya macho yangu nayaelekeza kwako, Mungu wangu, Baba yangu, mimi nitainua Kwa Bwana. Haleluya.
Amen. Mungu awabariki sana. Jipigeni makofi. Baba, karibu tamke baraka. Tumemaliza. Oh, ndio. Baba, umekuwa kijana sana. Karibu baba. Karibu tutamkie baraka. Yes. Makofi kwa baba yetu jamani. Amekuwa kijana sana wa miaka kama 19 hivi.